Mpenzi mtazamaji, Malenga Mswahili hapa bwana. Nina babu hapa na leo babu ameamua anipe historia kuhusiana na kifo cha Tom Mboya. Bwana Tom Mboya aliuawa. Yeah, aliuawa na wafidhina wenzake. Chuki chuki chuki, uongozi nini, mambo mengi tu. Kwa babu leo hapa amesema, nilikwambia kwamba babu ulisema una miaka mingapi?
Na miaka 83 sasa.
83. Kwa babu ni mzee wa miaka sana, miaka imeenda, lakini ana historia nzuri tu. Kwa babu amesema wakati ambapo Tom Mboya anauawa, babu alikuwa Nairobi. Kwa ngoja tusikie anasemaje. Babu nasemaje?
Mimi wakati Tom Mboya aliuawa ilikuwa saa 7 mchana karibu kwa nyumba ya Hilton.
Yeah, ulikuwa muda huu ulikuwa Nairobi. Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 69.
Yeah, 1969.
Hapo ndio ambao ilikuwa kwa hiyo nyumba. Saa hiyo ukipita Hilton utafuka ng'ambo hii kidogo. Hata kwa hiyo kuna mtu hapa anakaa sanamu ile anaitwa Kemanzi. Yule alikuwa Mau Mau ana sime. Kwa hiyo kwa mgongo yake hiyo nyumba alipigwa risasi ilikuwa kwa mgongo yake hapa nyuma. Ukiwa Hilton ng'ambo hii na Kencom ng'ambo hii. Wakati hiyo mimi nilikuwa Nairobi nikiishi Mathare.
Yeah, ulikuwa unaishi Mathare wakati Tom Mboya Na ulikuwa unafanya shughuli gani pale Mathare?
Anauawa. Nilikuwa nikifanya kazi ya mjengo, nilikuwa naitwa na semeki yangu anaitwa Nyangi Veneti. Ndio alinipeleka Nairobi mtu wa kwanza.
Kwa pale babu alikuwa anapiga hustle hustle kidogo.
Nilikuwa napiga hustle sana, tukafanya mjengo na hapo saa nyingine naita Mathare, saa nyingine nakuwa Siwani. Sasa aliuawa mchana akienda hoteli.
Yeah, akienda kwa hoteli.
Akienda kwa hoteli tukaambiwa Tom Mboya anauawa. Alikuwa anasikika sana mwaka 69.
Yeah, mwaka 69.
Anasikika kabisa. Ni mtu alikuwa na uwezo. Sasa ikaonekana serikali sijui walipitana na kwa njia gani, serikali ikafanya nini? Ikamuua. Na wakati huo Mgaka hayati hakuwa mtu wa machezo.
Kenyatta.
Ya Kenyatta. Hakuwa mtu ya kucheka. Hapana. Kama alikuwa anakukuta wewe unapita kwa mlengo yake, alikuwa anakutoa haraka. Kwa hivyo ndio walifanyana wakamaliza Tom Mboya.
Na kufikia sasa hivi unaonaje ingekuwa Tom Mboya bado, kama Tom Mboya hangeuawa, ingekuwaje sasa hivi?
Tom Mboya uzuri wake ni Msuba. Hakuwa Mjaluo kabisa. Alikuwa Msuba. Yeye alikuwa hana ukabila. Alikuwa kama Ouko. Hao ni watu ambao tunafanana kitu kama hiyo, ni watu walikuwa na uongozi wa kuongoza nchi. Hawakuwa na ukabila ati ni Mjaluo wala nini. Hapana. Mboya alikuwa ni mtu wa kuongoza kila mtu. Bila huko tena alikuwa huko, hakuwa na ukabila. Hapana.
Na huko pia huko ilikuwaje?
Huko anauawa nikiwa Nairobi.
Pia huko ameuawa ukiwa pale Nairobi.
Huko anauawa nikiwa Nairobi na wakati wa serikali ya Rais Moi. Ndio aliuawa. Sijui walifanya nini walipokwenda kwa mkutano Uingereza. Mimi sijui waliona wakafanya. Unajua mambo ya siasa na serikali ni kitu kingine pale ya kuchezea. Ukicheza na nini siasa kama hiyo, mambo yako yanakuanga ngumu. Mpaka wakakuwa sijui walikorofishana nini, akakuja hapa kufika Kenya wanakuja ndio Mboya akauawa. Sasa Mboya alipouawa, huko aliuawa naye watu wakawa wanamtafuta mpaka akakuja kwenda kupatikana, nasikia wanasemaga sijui alipatikana Ngong. Sasa ikakuja kuna kelele kikakuwa mpaka ikakuja aliuawa.
Na wakati baada ya Moi ameuawa, baada ya Tom Mboya ameuawa, ni kitu gani ambacho kilifuata?
Tom Mboya aliuawa, baada kutoka hapo tukakaa tena tukaendelea, siasa ikaangalia tena ikaendelea, ndio mtu anauawa Kikuyu ambaye anaitwa JM. Akauawa tena naye.
JM Kariuki.
JM Kariuki.
Yeah.
1970 mwaka nafikiri ilikuwa kama 75 hivi. Nikikumbuka hiyo.
Ukikadiria kadiria hapo ni 75.
Kama 75. Ndio sasa JM naye tena akauawa. Sasa chache kabaro watu sasa hapo hayati akawaka kabisa akawa mtu hatari.
Hakutaka mchezo.
Akauawa hapo karibu siku hizi inaitwa Nyamakima, karibu na station ya basi. Kenya basi ilikuwa hapo. Kwa hiyo station hapo ndio aliuawa akiwa anapanda kupanda basi. Ndio nani JM akauawa kwa wakati huyo. Na kama unaonekana kama wakati hiyo JM na Mboya walikuwa watu pamoja. Na hata Wakikuyu walikuwa wanapenda JM sana. Sana. Lao mwaka hiyo hiyo ndio tukafanya mkutano kwa kiwanja, ndege ya Kenya ya Chase ikaanguka. Alafu nyuki hata zikaangukia watu wakamuona nyuki sana. Mchana. Tukiwa Uhuru Park.
Haya, asante sana mzee. Leo tumekuwa tukipiga gumzo na mzee babu hapa Matiko Gesaka bwana. Huyu mzee kutoka hapa jimbo la Migori. Ni Mkuria huyu.
Mkuria kabisa. Mkuria mimi nachoona kwa sababu kwangu mbeleni nilikuwa nakaa Maeta, siku hizi mimi naita Kendege. Mimi ni mtu nilikuwa kijana, nilikuwa sio kijana sio. Hata kama natoa masikio. Tena nilikuwa mimi hapana muoga. Hapana. Nilikuwa mtu hatari na nilikuwa mtu nyembamba.
Babu sasa hivi, babu labda kumalizia swali la mwisho. Babu sasa hivi ukarudishwa ukuwe kijana.
Sasa hivi ukarudishwa ukuwe kijana, nini unaweza fanya babu?
Mimi sasa hivi nikirudishwa nikiwa kijana, ninaweza kukabiliana na masomo. Masomo ndio mimi naweza kukimbiza. Ninaona mtu anasoma na nikiangalia nchi yetu ya Wakuria, kama tungekuwa na wasomi tungekuwa. Lakini masomo ni kitu piro. Tena mchi iko na wasomi, hata kama kuna wachawi yanaheshimika. Ikiwa na watu kama nikirudi saa hii, mimi kazi nitaanza kuingia na masomo. Mpaka nione nipata digrii ngapi.
Kwa hivyo natamani ungerudi sasa hivi usome babu. Hebu babu, sasa hivi ungerudishwa usome, ungetamani ukuwe na degree kama ngapi?
Ningetamani niwe na digrii kama 5, niwe kiongozi, nikuwe naongoza nchi yetu ambao nawasaidia vile tunaweza fanya kama makabila mengine. Sana sana ningetamani nipate digrii 5 ama 6.
Na viongozi wale ambao waliongoza, kuna rais, kuna Kenyatta, kuna Arap Moi, kuna Kibaki, kuna Uhuru Muigai Kenyatta, kuna Ruto. Kati ya hao marais wote ni rais yupi ambao ulimpenda sana?
Mimi nilipenda Moi sana pamoja na Kenyatta. Kwa sababu alikuwa anasikia maneno ya watu. Hata wakati alikuwa anasimama anasema harambee, tuvute kamba tujenge nchi. Hakuwa na ukabila. Hata kama ngao alikuwa na ukabila, alikuwa na picha. Haingeweza kuonekana. Ndio hata sisi Wakuria naita wakati hiyo mwaka 69 tulichomewa huko Rift Valley, mahali unasikia watu wanapigana Kuitembe. Wakuria walikuwa wakiitwa Mkubaliwa. Moi akiwa bunge. Moi alikimbia. Moi akiwa bunge na Maisori. Maisori alikimbia mpaka akaambia Kenyatta, watu yangu wanachomelewa, mji wanahamishwa, mimi nataka jua kwa nini wataenda wapi. Kama wanahamishwa, mimi nitarudisha watu wangu Tanzania. Akakimbia mpaka akaenda kwa Nyerere akarudi. Kenyatta alikuja akafika Nakuru. Akasema nataka mtu anachoma hiyo nyumba za hiyo watu, watu wangu warudishwe sasa. Chacho Mrango kina Matiko Jojo kina baba Kisanya bakaringibwa. Paka kumenya tena wakaenda kuishi pale ng'ambo.
Asante sana mzee, na labda tu kumalizia mzee, wakati ambapo mzee mlisoma, masomo yenu yalikuwaje ikilinganishwa na sasa hivi?
Mimi sikusoma, lakini nilikuwa naona watu walikuwa wanasoma kina Piso Mairi, nilikuwa naona kina Gabriel Kitangito Nyichoa, kina Nyanziri Rutera, hao na watu nimeona, lakini mimi kwa vile sikukuwa na mtu angenisomesha, mimi sikuwa na wazazi. Mimi nililelewa na ndugu ya mama yangu. Sasa nilikuwa nikiwekwa kuchunga chunga ng'ombe. Kama ningesoma ningekuwa mwenye akili timamu sana. Na ningekuwa sipiti. Lakini mimi sikupata bahatika nikute mtu wa kunisomesha hata nifike class 8. Kama ningepata mtu anisomesha mpaka nifike class 8, ningefanya mambo maajabu. Ikiwa sasa sina kusoma lakini nafanyanga vitu mpaka watu wanashangaa na mimi. Tangu lini nani anaweza kuandikia rais barua? Ni mimi niliandika 92 wakati tulichomewa. Na watu kule mpaka wakaangalia vile kitu kinafanywa. Kwa hivyo mimi kama ningesoma ningepata nafasi nzuri sana. Kwa sababu ningekuwa huenda japokuwa Kenya haitaki mwenye akili sana, labda ningemalizwa. Kwa sababu Wakenya hawataki mtu mwenye akili kubwa. Labda hiyo ningepatwa na shida kama hiyo. Lakini singeogopa. Na mpaka sasa hata mimi nasema nasikianga hata vitisho vitisho, lakini mimi siogopi. Mimi ninang'ang'ana nchi ya Wakuria. Hata sasa hii nasema Wakuria tukae chini, tugawane mali na wandugu zetu. Kwa nini hawa wanachukua vitu yote na sisi wote tuko ushirika? Lazima tugawane.
Aya, asante sana mzee bwana, tumepiga gumzo na babu hapa. Kwa hivyo turuhusu tufikie hapo kwa leo. Tukutane tena Jumamosi na itakuwa inakuwa tamu tena zaidi. Asante sana babu. Asante sana bwana.